Nilivyo, huachi ninyauke, ona upenda kama mti kando ya mto, ndivyo hivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona upenda. Yesu nakupenda,
Na kupenda,
nakupenda,
na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda,
Yesu nakupenda,
na kupenda,
nakupenda,
na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Baba nakupenda, na kupenda, Yesu nakupenda. Oh, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona kupe Bwana, nakupenda Yesu, na kupenda, nakupenda Baba, kupe mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona kupe Bwana, nakupenda Bwana, kupenda, nakupenda Yesu, kupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona kupe Bwana, nakupenda, na kupenda, nakupenda Bwana, kupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunainua jina lako kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni Mungu unayetupenda upeo, ni Mungu unayetuwazia mawazo ya amani. Jina lako Mungu litukuzwe na lihimidiwe kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo Bwana umetupatia Bwana mchana huu nayo asubuhi ya leo Bwana. Litukuzwe jina lako maana uko nasi mahali hapa e Bwana. Ndipo Roho Mtakatifu tunakuomba ukaseme nasi e Bwana kwa lugha ya wepesi, kila mmoja anayekwenda kusikia, wale ambao wako mahali hapa na wale ambao Bwana wapo mtandaoni wakitufuatilia. Baba tunakushukuru, tunakualika Bwana useme nasi katika jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha kila vurugu zote za nafsi na mipango yote ya adui havina mamlaka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Damu yako ya thamani, damu ya Yesu ikanene mema katika madhabahu hii na kwa kila anayekwenda kusikia na kwangu ambao Bwana utanitumia kama chombo chako. Damu ya Yesu ikanene mema. Tunakushukuru maana uko nasi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Karibu kwenye ibada ya Jumapili mahali hapa City of Refuge for All Nations, CORFAN LUZANDO, Tanzania Assemblies of God, mji wa makimbilio kwa mataifa yote mahali hapa Luzando. Haleluya. Amina. Mpe jirani mkono wako, mwambie hongera kwa ushindi, mwambie mchungaji anakukaribisha ibadani. Amen. Amina. Basi twende pamoja, asiwepo mtu wa kuniacha njiani, yaani mtu asiwepo wa kulala. Amen. Amina.
Basi tunamshukuru Mungu, tuna mfululizo wetu wa somo ambao kwa tunaendelea nalo la nguvu, na andiko letu kuu linatoka kitabu kile cha Zaburi 100 na ngapi wapendwa? 105 mstari wa 4, nayo inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Amen. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu tumejua kwamba bila nguvu hatuwezi tukatawala, bila nguvu hatuwezi tukamiliki, bila nguvu hatuwezi tukaomba, bila nguvu hatuwezi tukatembea. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za kiroho, tunahitaji nguvu pia za kimwili. Amina. Kwa hiyo ndo maana tupo mahali hapa tunapeana maarifa ili kwamba tuweze kuwa na nguvu za Mungu. Amina. Maana bila nguvu hatuwezi tukafanya chochote. Na Mungu ametupa mwaka huu kama pale andiko letu tunaposema ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Bwana Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke mkajaze nchi na kuitiisha. Amina. Hilo ndio andiko ambalo Mungu ametupa mwaka huu na ndilo ambalo tunapaswa kulisimamia. Amen. Kwa hiyo bila nguvu hatutaweza kuzaa. Bila nguvu hatutaweza kuzaa. Na ndio maana tunahitaji nguvu za Mungu ili tuweze kuzaa, ili tuweze kuongezeka. Na ndio maana tunajifunza ili somo litupatie kwamba tuone kwamba tunahitaji nguvu ili tunapofika mwisho wa mwaka tuwe na nguvu na tuwe na hayo matokeo ambayo kwa tunayasubiria. Bila nguvu hatuwezi kupokea, bila nguvu kwa mwanamke hawezi kuzaa, bila nguvu huwezi kula, bila nguvu. Kwa utaona nguvu ni muhimu sana katika maisha ya mwamini. Amen. Amina. Tunasema nguvu ni nini? Nguvu ni ile nishati inayokuwezesha kufanya kazi. Na kwa maana B tukasema nguvu ni uwezo wa kusababisha mabadiliko. Kwa maana C tukasema nguvu ni kuwa na mamlaka ya kitu au vitu fulani. Amen. Tukajifunza aina za nguvu kama Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, manake nguvu zipo nyingi. Mungu ana nguvu nyingi. Na tuliangalia aina za nguvu ambazo Mungu anazitoa. Tulisema ni nguvu ya kwanza tulisema ni nguvu ya kuwa shahidi mwaminifu wa Yesu. Tulijifunza kwamba yeyote aliyeokoka anapaswa awe shahidi mwaminifu wa Yesu. Tukajifunza pia nguvu za Roho Mtakatifu za kuzaa vitu vya kiungu tulivyovibeba. Kwa hiyo tuna vitu kumbe vya kiungu ambavyo tumevibeba ndani yetu. Kama hatuna nguvu hatuwezi tukavizaa hivyo vitu ambavyo Mungu ametupatia. Tukajifunza pia nguvu za rohoni. Hizi nguvu za rohoni zinakufanya utembee katika roho, na pia ni nguvu ambazo zinakufanya utambulike, zinakutangaza. Amen. Tukaangalia pia nguvu za kulinda vitu na mambo ambayo anatupa Mungu. Mungu anataka tukishazaa tuwe na nguvu ya kuvibeba vile vitu au kuvilinda anavyotupatia, kwa sababu Mungu wetu sio westa, Mungu wetu sio mpotezaji, Mungu wetu ni mjasiriamali, anataka anachokitoa tukimpatie faida. Sasa anaweza akatupatia kitu alafu tukakipoteza. Kwa hiyo Mungu huwa hapendi hivyo vitu vya kupoteza. Sawa sawa, mpendwa. Kwa hiyo tulijifunza wiki iliyopita hapa, tulikaakaa sana, tukaangalia pia nguvu ya kuanza vitu na kuvimaliza, kwamba lazima uwe na nguvu ya kuanza na kumaliza kuliko kuwa una nguvu unakuwa na mbwembwe nyingi alafu mwisho wa siku unaishia njiani. Inakuwa tutatolewa mfano mbaya. Katika Biblia ilitokea kuna mtu alikuwa na huduma akavuma sana akakusanya watu wengi kipindi cha Matendo ya Mitume, ambapo kipindi hiko ambapo dini ya Yesu au Yesu alivyofufuka akawacha mitume na wakawa wanakuja kwa kasi sana kiasi kwamba Wayahudi wakaanza kuwatisha wale Mafarisayo, wazee na wakuu wa Mafarisayo, wakawa wamewakatisha kikao, wanawaambia nyinyi na msihubiri tena kupitia jina la huyu Yesu. Lakini walivyokuzuiliwa, mtu mmoja katika ile baraza la wazee, ile Sanhedrin, akasema jamani, hizi mbwembwe tu, tusiwazuie hii jambo, kama ni la Mungu ni la Mungu, tusianze kuwazuia hawa watu. Kama sio la Mungu litapotelea mbali, kwa sababu ilishaitokea mtu fulani ambaye alikuja kwa kasi sana akakusanya watu, lakini baada ya muda mfupi yuko wapi? Hayupo. Maanake alikuwa na nguvu ya kuanza, lakini hakuwa na nguvu ya kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama na hawa pia tusije tukabishana na Mungu bure.
Kama hao wametoka kwa Mungu watakaa, lakini kama hawajatoka kwa Mungu hata hao nao watapotea. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe na nguvu ya kuanza vitu na kuvimaliza, tusiishie njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulijifunza wiki iliyopita na tulikaa hapo na tukaona. Sasa leo tutaendelea aina nguvu zingine. Tutaendelea na aina zingine za nguvu ambazo tutajifunza leo. Hizi nguvu zinaitwa nguvu za uponyaji. Ni nguvu za uponyaji. Amen. Tutajifunza nguvu za uponyaji. Kitabu kile cha Marko sura ya 5 sura ya 28 mstari wa 28 mpaka 30. Marko sura ile ya 28 mpaka 30. Kitabu kinasema hivi, Marko 5:28 mpaka 30 inasema, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchem ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchem ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Nguvu zimefanyaje? Akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Nani aliyenigusa mavazi yangu? Hizi ni nguvu gani sasa? Hizi ni nguvu ambazo zinaweza kukuponya magonjwa na kila udhaifu ukimwendea Yesu kwa imani kama yule mama alivyotokwa na damu. Jambo la pili, nguvu hizi ndizo nguvu zinazoponya magonjwa ukiweka mikono yako juu yao kwa imani kama mwamini. Sasa hapa tunajifunza sasa nguvu hizi za uponyaji. Sisi kama watoto wa Mungu tunapaswa tuwe na nguvu za uponyaji. Sawa sawa. Tunatakiwa tukuze imani yetu ili kwamba tuwe na uwezo wa kupokea nguvu za uponyaji. Hizi nguvu tunaweza tukatumia kuponya watu wengine, lakini hizi nguvu zitatumika pia kutuponya na sisi wenyewe. Usipojua kama unazo nguvu hizi huwezi kuzitumia, na sio muda wote utaenda kwa waganga au madaktari wa kuponya. Kuna muda unatakiwa Mungu ahusike mwenyewe kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda una hela, kuna muda una bima, alafu unatokea ugonjwa. Bila kuwa na hii nguvu, maanake utafia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama kanisa la Tanzania Assemblies of God tunaamini uponyaji kwa waganga, yani madaktari. Ganga ni jina la Kiswahili, yani sema mtu ukimwambia nimeenda kwa mganga anashtuka. Nimeenda kumuona mganga anashtuka. Lakini akimwambia nimeenda kumuona dokta ashtuki. Anajua dokta ni yule hospitalini, alafu mganga anajua ni yule sangoma au mganga kienyeji. Kwa mtu hapa ni Kiswahili jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunaamini uponyaji, tunaamini uponyaji wa kidaktari ambao tunaweza tukaupata kwa daktari unapoenda hospitali ukapona kabisa, hatuzuii, kwa sababu pia ni uponyaji. Uponyaji ni kazi ya Mungu. Amina. Uponyaji unasaidia wale ambao wasiokuwa na imani ya uponyaji waweze kupokea uponyaji, wasife, kwa sababu sio wote wenye huo uwezo. Hatuna ile imani kali. Unajua kuna watu ambao wameambiwa hata ukiumwa ni dhambi, umemkosea Mungu. Hapana, tuko hivyo sawa. Tunachojifunza leo ni nguvu ya uponyaji. Hii nguvu ya uponyaji itatusaidia sana tuweze tukaishi maisha marefu bila kuumwa. Ukiangalia wana wa Israeli walisafiri walitoka kule Misri wakaenda hadi nchi ya ahadi bila kuumwa, walipita wakiwa salama. Lakini pia tunapata historia ya Yesu akipita Tangu huduma yake inaanza mpaka inaisha, ushamsikia Yesu anaumwa, amelala labda, kwamba Yesu leo anaumwa, leo ameshindwa kuja kwenye huduma lakini tunaona Yesu yeye ndo alikuwa anaenda anaponya na watu, alikuwa ana nguvu, anatembea na nguvu ya uponyaji. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu pia tunapaswa kujifunza kuwa na hizi nguvu ili kwamba ziweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na hizi nguvu ambazo zinaweza kutuponya sisi wenyewe, lakini tunaweza tukawaombea watu wengine wakapokea uponyaji. Usibaki tu kwa mtoto wa Mungu ambaye huwezi, unashindwa hata na mganga kienyeji. Mganga kienyeji na wewe ni mtu wa thamani kuliko mganga kienyeji. Lakini mganga kienyeji anaweza akaponya hadi magonjwa ambayo yako sugu. Kwa nini? Kwa sababu ameitafuta nguvu ya kuponya katika ulimwengu wake wa giza. Sasa sisi watu wa Mungu tunaye mponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni daktari mkuu, bingwa mabingwa. Amina. Kwa hiyo katika yeye tunatakiwa tuzitafute hizi nguvu za uponyaji ili zitusaidie katika maisha yetu. Amina wapendwa. Sasa hapa tunaongelea katika kitabu kile cha Marko 5:28 mpaka 30, lakini unaweza ukasoma kuanzia hapo nyuma. Kuna mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka zaidi ya 12 kama sijakosea, miaka zaidi ya 12. Kwa lugha ya sasa leo tungeweza kusema ile ilikuwa ni kansa. Sababu kwa nini tunasiita ni kansa? Hivi kansa ushasikia kansa ishafika chronic namna hiyo, unasikia unadhani inapona. So sasa mtu akishasikia tu anaamua karo saa hiyo ndo bye bye, baba Jeni bye bye. Yaani hiyo ndo basi tena tunapoteza. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu asifiwe. Wanaoniombea sitaki kuombewa, nishaombewa. Kwa hakikisha mtu anayeniombea, mwambie mchungaji hataki kuombewa saa hizi. Unamtikisa kidogo begani, mwambie mchungaji hataki kuombewa. Mtikise bega hapo, mwambie mchungaji hataki kuombewa. Amen. Basi huyu mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka mingapi? 12. Biblia anasema alikuwa ameshashughulikiwa na madaktari mbalimbali, wamemshughulikia ili aweze kuponywa, lakini katika miaka yote hiyo hakuweza kuponywa kwa sababu ya ile hali alikuwa nayo, damu zilikuwa zinamtoka. Na sasa tungeita kama ni kansa ya kizazi, kwa sababu damu zilikuwa zinamtoka katika sehemu zake za siri. Kwa maana yake alikuwa anaumwa kansa ya kizazi. Huyu mtu alitafuta uponyaji kwa muda mrefu sana. Alipotafuta uponyaji kwa muda mrefu sana, akasikia kuna mtu ambaye anaitwa Yesu. Akasikia aisha kuponya watu huko. Kuna mtu alikuwa kipofu akawa haoni. Ile imani ikaingia, na ndio maana watu wa Mungu, Biblia anasema imani chanzo chake ni kufanyaje? Kusikia. Na kusikia kuja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo ambalo linatupatia imani chanya ambayo inaweza ikatutoa katika hali ngumu na kutupeleka katika hali nzima kabisa, tukawa wazima. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo yule mama akawaza moyoni mwake kwamba mimi ninaumwa na nimesikia Yesu akiponya, nimesikia watu wakifunguliwa, nimesikia watu hata Lazaro amefufuka, alikuwa amekufa. Mimi tatizo langu ila miaka 12, kweli mimi nitashindwa? Akawaza moyoni mwake, akaongeza imani ndani yake. Alivyoongeza imani ndani yake, akaenda kwa Yesu. Na alivyoenda kwa Yesu akasema, nikigusa tu pindo la vazi lake mimi nitafanyaje? Nitapona. Na ndipo tunaona akanyata, na kwa tamaduni za kipindi kile ibidi avunje protocol, aende kinyume na utaratibu, kwa sababu zamani ili mwanamke yeyote hata kama akiwa katika zile siku zake alikuwa anatengwa siku 7 peke yake, hatakiwi kujichanganya na watu. Lakini yule mama akasema, haijalishi, nitaenda katikati yao hata kama nimetengwa, mimi ndio ninaumwa. Akachukua hatua ya kwenda kutafuta uponyaji, na alivyoenda akagusa pindo la vazi la Yesu. Ndio Biblia inatuambia pale, nguvu zikafanyaje? Zikamtoka. Ni nguvu gani hizo mtoka? Ni nguvu za uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kwa Yesu kunazo, katika pindo la vazi kuna nguvu za uponyaji. Maana yake Yesu mwenyewe ni mponyaji. Ukiwa na jasho likitoka na umevaa nguo, nguo yako inanukia jasho, hainukie? Itanukia jasho, si ndio? Maana yake itabeba utambulisho wako. Maana yake kumbe ule uponyaji uliopitia kwenye mavazi Upo kwa Yesu. Amen. Kwa hiyo kama uponyaji upo kwa Yesu, yule mama akabidi aende akagusa vazi la pindo la Yesu, na alipogusa vazi la pindo la Yesu ndipo ambapo uchungu wake, msiba wake ukakoma ghafla. Na pale, kwa sababu watu walikuwa wengi sana wamemzonga zonga Yesu, wanatembea wanaenda, Yesu akabidi asimame. Aliposimama akageuka akauliza, ni nani aliyenigusa? Nadhani kina Petro wakasema, mzee umechanganyikiwa sasa. Umati wa wote, watu wote hivi hapa, unauliza nani kakugusa? Anasema ndiyo, nimeguswa. Kwani Yesu, mbona watu wengi wanakugusa tu? Akasema aliyenigusa amenigusa tofauti, kwa sababu nimesikia nguvu zimenitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukawa tumekuja kanisani tupo wengi namna hii, au ukashangaa mmoja ndo atakayegusa pindo la nani? La Yesu. Ukashangaa kuna mtu anaingia kanisani akatoka na uponyaji wake, akatoka na majibu yake, kwa sababu amekuja tofauti na wengine. Unaweza kuwa unaongozana na watu, yaani maana kuongozana pale watu wanavyomsonga Yesu, maana sasa umekuja ibadani na wewe umekuja ibadani ili wakuone kwamba leo Jumapili haujaja, usije ukauliziwa kwamba ulikuwa wapi. Wewe umekuja tu kuonyesha sura yako. Kwa kama umekuja tu kuonyesha sura yako, huwezi ukapokea. Jiandae kuja kugusa pindo la Yesu. Amen. Unasema kabisa mimi siendi ili mchungaji anione, siendi ili kwamba washirika wanione, naenda leo kugusa pindo la Yesu. Utashangaa unaguswa kitofauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jiandae kuigusa pindo la Yesu. Unaweza mkaa watu wengi, lakini mmoja tu ndio atakayegusa pindo la Yesu akaondoka na uponyaji wake, kwa sababu kwa Yesu kuna uponyaji. Na sisi jamani, watu wengi hapa ni wanaumwa, watu wengi wanaumwa, na sio kwamba hawataki kwenda hospitali, hawana hela hata kwenda hospitali, lakini Yesu yupo, anapatikanika bure, anapatikanika bure Yesu. Amen. Mwambie rafiki yako Yesu anapatikanika bure. Sasa ongeza imani yako ili kwamba upokee uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akasema kuna nguvu zimenitoka. Hizi nguvu, nguvu gani? Ni nguvu za uponyaji. Baada ya kumwingia yule mama akawa mzima pale pale, ugonjwa wake ukakata pale pale, damu ilikuwa inatoka muda mrefu ikakata pale pale, na akawa mzima. Alivyokuwa mzima akaogopa hata Yesu alivyogeuka, ni nani aliyenigusa? Akasema ni mimi Baba. Nilijisemea moyoni kwamba nitaenda nitagusa pindo la vazi lako na nitapona, na nilivyofanya hivyo ndio imekuwa hivyo. Tunaona mama wa watu ametumia gharama nyingi kwa madaktari hazijamsaidia, lakini kwa imani yake, kuongeza imani yake ikamsaidia kupona. Sasa kumbe tunajifunza nini? Tunapaswa na sisi kuongeza imani yetu, imani zetu ziongezeke mwaka 2026. Amen. Imani zetu zikiongezeka, kwa sababu imani ndio kibebeo cha kupokea mambo ya kimungu. Amina. Tusipokuwa na imani hatuwezi tukapokea chochote. Imani sio uponyaji tu, utapokea vyovyote ukiwa na imani, kwa sababu yule mama alivyoongeza imani ndipo ambapo akapokea uponyaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sisi watu wa Mungu tunapaswa kuongeza imani zetu, na imani hii ya kuponywa, hii nguvu za uponyaji zinakuja tu pale ambapo imani zetu zitaongezeka. Amina. Maana yake unatakiwa sasa kuanza kujifunza namna gani ya kuongeza imani yako iwe kubwa, kwa sababu Yesu alisema mkiwa na imani ngaa kunani punja la dali, mtaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, nao utawatii. Na kwa sababu huna imani, Biblia akasema hii haiwezekani ile kwa kufunga na kunini. Kwa maana nyingine, imani yako inaweza kuongezwa kwa kufunga na ili uweze kupokea vitu vya kiungu. Maana sasa ukiona sasa huwezi kupokea vitu vya kiungu, anza kujizoesha kufunga na kuomba. Mwambie Mungu nisaidie. Unapofunga unaondoa nguvu ya mwili na kuona kabisa unafanya roho yako iwe na nguvu na kuona kabisa inawezekana hata mimi kupona na kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuza imani yako. Mwambie rafiki yako, kuza imani yako. Kuza imani yako. Hii imani ndio itakusaidia uweze kupokea vyovyote vya kimungu. Iwe ni uponyaji utapokea, iwe ni fedha utapokea, iwe ni mtu uliyemsubiria kwa muda mrefu, kama ni mwanamke hujaoa, hujaolewa, kama ni mwanaume hujaoa, unamsubiria mtu muda mrefu, Kwa imani utakayoiongeza ndio utafanya upokee hivyo vitu ambavyo ulikuwa unavisubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu kile cha Isaya sura ya 50 mstari wa 2. Isaya sura ya 50 mstari wa 2, Biblia inasema, basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipopita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, na wafa kwa kiu. Sasa hapa Mungu anauliza kwamba mbona hapakuwa na mtu nilipopita? Kwa kuna muda mwingine Mungu anataka apite kwa ajili ya uponyaji, hakuti mtu. Kukuta mtu ni nini? Imani yake haijakaa sawa sawa kwenye kuponya. Sasa tunahitaji hizi nguvu tuweze kutusaidia, kwa sababu Mungu anasema kwamba je, mimi sina nguvu za kupona? Lakini kweli Mungu hana nguvu za kupona, kwa sababu amesema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimefanyaje? Nyinyi mmefanyaje? Katika Isaya 53, kwa kupigwa kwake nasi tumefanyaje? Tumepona. Kwa kumbe yeye ndio anayetoa nguvu za uponyaji. Kwa kama Mungu ndiye anatoa nguvu za uponyaji, tunapaswa kuzitafuta. Na ndio maana Biblia anasema mtakeni Bwana na nini? Utafuteni uso wake. Kwa hiyo siku zote tunapaswa kuzitafuta jamani. Nilisema wiki iliyopita kwamba mtu anaenda gym lazima awe nafanya mwendelezo. Asipofanya mwendelezo hawezi kutanuka misuli. Hawezi akapiga toka nyanyua vyuma mara moja afu akatoka akajitembeza namna hii mi bounce. Akiwa anaendelea anaendelea, hana hata haja ya kujipanua hivi. Mwenye mtaona matokeo huku nje kwamba tayari ameanza kupata nguvu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi nguvu zinaweza kuponya magonjwa na udhaifu ukimwendea Yesu kwa imani kama yule mama. Kwa hiyo ukimwendea Yesu kwa imani kama yule mama aliyetokwa na damu, tunapona, tunapona. Amen. Amina. Nakumbuka wakati ninasoma, sasa nishatoa ushuhuda huu, nilikuwa tumejifunza hili somo la kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Na kule shule nilikuwa nasoma boarding. Kule boarding chakula ni maharage, ugali maharage, yaani maharage uyakwepi. Ukibadilisha mnakula makande, makande nayo yana maharage. Kama sio mkibadilisha mkasema mnakula chakula cha kishua, mtakula wali usiku, una wenyewe una maharage. Kwa hiyo maharage yalikuwa ni unquenchable. Hakwepeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi hiko ndo dalili za vidonda vya tumbo vimeanza. Yaani ni kila maharage tumbo linawaka moto. Alafu nimetoka kujifunza hilo somo kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimefanyaje? Nimepona. Sasa na mimi nakomaa kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, huku ndani ndo nasikia yani hali ni tete. Panawaka moto. Panauma, gesi inapita usikie kuja huku. Panawaka moto, yani kama mtu amewasha moto tumboni. Lakini unakumbuka kwa kupigwa kwa Yesu nimefanya nimepona. Haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sawa sawa mmepanga ngumi na Mandonga mtu kazi. Mandonga ndio ugonjwa. Anakupiga ngumi mfululizo za uso mpaka unaona kabisa hapa naenda kuaga dunia. Lakini unasimama sasa, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Kwa hiyo unazipunch na unapiga unarudisha. Ilikuwa kama vita. Sasa ilikaa kama wiki moja wiki mbili napigana navyo. Nasema siendi popote, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Yaani vikuja kupotea, hata mimi nilisahau kwamba nilikuwa na hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaja kukumbuka baada kama wiki mbili sasa, Mungu ameniponya kwa sababu maharage nilikuwa nakula kama kawaida. Hakuna tumbo tena kuuma kuwaka moto. Sijui na kule kwa kuna wale dagaa mchele wanaita dagaa uono. Ukiwa Tanga wanaita uono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ukiwala wale pia kama una vidonda vya tumbo pia ni kasheshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nguvu ya uponyaji kwa imani, niliongeza imani nikapona. Amen. Kwa kwamba hata wewe ukiongeza imani, ugonjwa wote unaokusumbua unaweza ukapona. Amina. Kwa hiyo tuongeze imani zetu ili kwamba tuweze kupokea huu uponyaji. Nisema jambo la kwanza, nguvu hizi Zinaweza kukuponya magonjwa na kila udhaifu ukimwendea Yesu. Na jambo la pili, nguvu hizi ndizo ambazo zinaweza kukusaidia wewe sasa kuponya wagonjwa. Tusome kitabu kile cha Marko 16:17 mpaka 18. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mjanja. Biblia anasema katika kipindi kile cha Kutoka aliwaambia tuwafanye watende watu kwa akili. Shetani anaweza akakutenda kwa akili. Sawa sawa, mpendo. Zamani ilikuwa rahisi kushughulika na magonjwa ya kiroho. Zamani ilikuwa wanafanya hivi, shetani walikuwa mtu anaumwa, alafu akienda hospitali anaambiwa haumwi kitu, yani hatuoni kitu. Wanapima vipimo vyote, wanasema hatuoni kitu. Unakuta waganga wanakuambia, bwana wewe kama unamwamini Mungu nenda kwa Mungu uombewe, lakini kama umwamini Mungu nenda kwa waganga wa kienyeji ufanyeje? Uombewe. Sasa shetani siku hizi amebadilisha, mtu unaweza ukatumiwa hadi ugonjwa kabisa. Kuna dada mmoja yeye alitupiwa ubonge, yani pepo lilimvagaa akawa mnene, yani alikuwa mnene ile ya abnormal, mtu alikuwa ni mwembamba, yani alikuwa mwembamba hata Mariamu mnene, alafu baadaye anakuja kufumuka, anakuwa bigi hiyo, ama yani miguu imetanuka huku mapipaja ile ya minyama imetokeza. Na walifanya hivyo kusudi ili kwamba asiolewe. Unaona ulimwengu wa roho ulivyo, yaani ukamharibu sura, alikaa dude fulani mituna hivi, lakini baadaye alikuja kuombea yule binti, mapepo akajipuka, tumemponyoka ili asiolewe asionekane, ndio akatolewa. Unashangaa mtu anaanza kuwa anaumwa kabisa kwamba ni ugonjwa, unajionyesha kwamba ni ugonjwa, lakini sio ugonjwa, ni nini? Ni vita, ni pepo. Kumbuka hata mke wangu anataka kujifungua mtoto wetu huyu Jian, yeye alipata changamoto ya kwanza kuumwa pressure. Pressure anakuja kali. Unasema hii kimekuaje tena? Pressure kali inagonga moyo, unaenda mbio. Akaenda kupima akaambiwa, mbona una BP hujaanza dawa siku nyingi? Akamwambia, hey, mimi dawa tena? BP tena tokea wapi? Nikamwambia ndugu yangu huna BP, hiyo sio BP. Nikaikemea kwa jina la Yesu, hakuna. Mpaka leo huyo hapa. Tena aliambiwa aanze vidozi, dozi ya BP. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya uponyaji. Tusipokuwa na nguvu ya uponyaji, tutaanza kuingia gharama zingine ambazo hazitakiwi tuziingie. Amina. Tunataka tukomae, tutafute hizo nguvu. Ndio maana sisi kama wafalme, kawaida ya mfalme ni kutafuta mambo yaliyofichwa, na sisi ni wafalme. Amina. Nataka tukazane, tuzitafute nguvu za Mungu ili kwamba inapotokea kichwa kinakuuma, hutaki kukimbilia tena panado, unasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nilipona, jina la Yesu, na unakuwa. So kuna magonjwa mengine ukipata tu ugonjwa, kumbe ni magonjwa amekuja special kuharibu fedha yako. Ichukue tu fedha yako, ukipata tu hela, magonjwa utasikia. Ndio mmoja akasema, yani mimi kwetu nikishashika hela tu ndo napigiwa simu, huo mjomba kameza shoka. Ili mradi tu ile hela iende kafanyaje, ikatumike kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tunapokuwa na akili tunajua hii sio kawaida. Kuna mmoja yeye ndo nilicheka sana wakati nimesikia. Yeye changamoto yao kwao ilikuwa hauruhusiwi kumiliki uwanja. Uwanja tu, yaani sio kujenga, uwanja wa kujenga nyumba. Kile inapotokea changamoto, kile inapotokea changamoto. Sasa akafundishwa kwamba kumbe kuna shetani ambaye anaweza akaja kuharibu au kudhoofisha fedha au uchumi wako. Kwa hiyo analenga vitu ambavyo vinaweza kudhoofisha uchumi wako kirahisi, ni magonjwa. Kwa hiyo anakuletea magonjwa, unaona kabisa ile ugonjwa unaenda, lakini ukishamaliza hiyo hela ndo unapona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu tunakuwa tuwe na akili. Shetani huwa anatutenda kwa akili. Kwa hiyo utakuta unaenda, siku hizi shetani amebadilisha. Si kwa zamani anajua kama tukishaonyesha hakuna ugonjwa watu tutaanza kukemea, hii itakuwa pepo hii. Kwa jina la Yesu pepo toka. Kwa jina la Yesu pepo toka. Na kweli anakuwa linatoka. Sasa siku hizi amebadili mbinu. Unaenda hospitali unakuta kweli ugonjwa kama ukimwi unao, kama sijui ni ugonjwa gani unao kabisa, lakini kumbe pepo limejificha. Linaenda hadi kwenye vipimo Vipimo vinapimwa na vinaonekana, linaonyesha kabisa vipimo vile ugonjwa fulani upo. Kwa hiyo kama huna hizi nguvu za kukemea ugonjwa, nguvu ya uponyaji. Asante. Leo hamna umeme. Ananipa mic. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa tuna hizi nguvu ili kwamba tusitende kwa akili. Hata mtoto anapoumwa, wenye watoto, kamata, weka fire kwa jina la Yesu na kemea ugonjwa wote. Japokuwa mama ndo wanaamini kwa kuona, unawaacha tu akampima, wakienda wanashangaa wametoa hela lakini ugonjwa haupo, kwa sababu tayari ushashusha fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi nguvu zinakusaidia kuponya hata wewe ambaye ni mwamini, kwenda kuwaombea wengine. Na sisi kama watu wa Mungu tupo katika eneo ndo kanisa linaanza, tunapaswa tuwe na nguvu ya uponyaji. Mtu yoyote, hata kama mimi sipo, analetwa mtu hapa, mchungaji, mtu kaletwa hapa, sio unanipigia simu, bandika mkono kwa jina la Yesu, ugonjwa mtoke mtu huyu, na anakuwa mzima. Amina, sema amina, haleluya. Sio simu nyingi mchungaji, na huko Lozando ukipiga simu hazitoki na pepo ndo limekuzingira. Weka mkono, bandika kwa jina la Yesu, utakuwa mzima. Hii ni kwa kila mwamini. Amina. Tusome kitabu cha Marko 17 mstari ule wa 16, 17 mpaka 18. Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata wakinywa vitu vya kufisha hakita wadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Ishara hizi zitafuatana na watu gani? Narudia tena ili mnijibu. Narudia tena. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watakemea, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Nao watapata nini? Kwa hiyo huyu nani anayeambiwa anafanya hivi vitu? Mwamini. Anasema na ishara itafuatana na hao waaminio. Wewe umeamini hujaamini? Nijibu, wewe umeamini hujaamini? Kwa hiyo kwamba umeamini, una uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Hapa hawajasema hao wachungaji wataweka mikono, hao mitume wataweka mikono, hao manabii wataweka mikono, walimu na wainjilisti wataweka mikono nao watapata afya. Anasema atakayefanyaje jamani? Amini. Wewe ni mwamini. Kwa hiyo unatakiwa usitafute hizi nguvu ili kwamba yanapotokea changamoto unaweka mkono kwa jina la Yesu, yule mtu anafunguliwa na anatoka anaruka mbio mbio. Amina, amina. Nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu anaitwa kama Idahosa kama sijakosea. Yeye alikuwa anamsikiza mchungaji wake. Mchungaji wake akasema, akasoma ile andiko kwamba Yesu anawaambia mitume wake, anasema nimewapa nguvu, nendeni mkahubiri injili watu, mkaponye wagonjwa, mkafufue wafu. Aliposikia kufufua wafu, akasema mchungaji anatupiga nini? Hii kweli? Ikabidi atoke. Akamfuata mchungaji wake. Akamwambia mchungaji, kipindi alikuwa na miaka 24 au 26. Mchungaji, ili andiko umelisoma lipo kwenye Biblia? Akamwambia lipo. Akamuonyesha kwamba pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Sasa kwa hiyo mchungaji, kufufua wafu pia tunaweza sisi? Akasema yeye, mwanangu, inawezekana. Akamuuliza mchungaji, wewe ushawahi kufufua? Akamwambia mimi bado sijawahi kufufua, lakini ndio neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo una uhakika kwamba tukiweka mikono wagonjwa watu wanapokea afya? Ndio. Na tukiwaombea watu wafu waliokufa wanafufuka? Ndio. Akasema hiyo ibada ilivyoisha, akachukua baisikeli yake. Ndiko alikuwa na baisikeli. Anapita nyumba kwa nyumba, anagonga hodi. Hapa kuna mtu aliyekufa. Eti hapa kuna mtu aliyekufa. Wanambia hayupo, kwani kuna nini? Kama hamna shida. Anaenda kwingine. Akakuta nyumba, baadaye sasa alipita kama nyumba sijui ngapi, akakuta nyumba moja sasa kuna msiba. Alipofika pale akauliza, jamani, hapa kuna mtu aliyefariki? Kuna msiba nini? Kuna nini kwani? Akauliza, mtu aliyefariki ni mkubwa mdogo?
Akasema mdogo, kama mdogo huyo anafaa kuishi huyo. Maana kama ukienda kumfufua mtu wa miaka 80 wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Akasema huyo, hiyo inawezekana. Basi naombeni nimuombee huyo mtu atafufuka. Watu wakamwona kama kichaa. Akawafuata wazazi wake, naombeni nimuombee huyo mtu. Basi akaingia ndani akampeleka katika ile maiti. Akasimama katika ile maiti akaanza kuiombea. Ombea, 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 ombea. Ombea, ombea, nusu saa imepita, mtoto haamki. Mbona mchungaji alisema na imeandikwa kabisa kwamba ukiombea wagonjwa watafanyaje? Watapona na wafu watafufuka. Inakuwaje? Akabidi akakumbuka andiko kwamba Yesu alipoenda kule kwa yule binti akamwambia anaitwa nani? Akamtaja jina lake, si ndio? Au akamwambia yeye binti inuka, si ndio? Naye aliposoma ile andiko akawauliza wazazi wake, huyu anaitwa nani? Fulani. Akaanza fulani na kuamuru amka kwa jina la Yesu. Ya kwanza, wapi, ya tatu, akataka kukata tamaa. Alipopiga ya tatu akasikia binti apiga chafya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jamani, ameamka. Akaanza kupiga kelele pale, watu ikawa bonge la shangwe, baadaye ya kuwa msiba ukawa sherehe. Akaambia sasa mtoto wenu huyo hapa. Akasoma, Yesu akamwambia mpeni chakula, naye akamwambia mpeni chakula. Akampa chakula, akaondoka, anatafuta nyumba nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baada ya kufanya hivyo imani yake ikafanya nini? Ikaongezeka. Kwa anasema katika miaka 26 alifufua maiti zaidi ya 20. Yeye Idahosa, kati ya watu ambao tunaita mababa wa imani wa Afrika hapa, kati ya watu ambao walifanya maajabu makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufufua wafu. Lakini kufufua wafu ni Yesu aliyetoa agizo hilo, ponyeni, pozeni wagonjwa na fufueni wafu. Ni sisi tu akili yetu, jambo ni lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Na la uponyaji, uponyaji pia ni sawasawa na dhambi. Lakini sisi akili yetu tunaona Mungu anakusamehe dhambi, lakini kwenye ugonjwa kuponya ni issue. Kwa sababu alisema Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na kwa kupigwa kwake tumefanyaje? Kwa hiyo sisi tupo kwenye sehemu moja, tunaamini katika kusamehewa dhambi, kwenye uponyaji hatufanyaje? Hatuamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuamini kusamehewa dhambi ni sawasawa na kuamini kwenye kupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini kusamehewa dhambi, vile unavyoamini kwamba unavyoomba toba Mungu anakusamehe, na ndivyo vile inavyotakiwa uamini unavyoomba uponyaji, kwamba kwa uponyaji kama Mungu ananisamehe na pia kwenye kuniponya ameshafanyaje? Niponya. Tukiweka hiyo imani utashangaa, utaona vitu hivyo hivyo. Na kwa uponyaji sawa sawa na pia mtu anaambiwa kafufue nini? Mfu. Jambo ni lile lile, aliyetoa agizo ni huyo huyo Yesu. Amina. Lakini sasa akili zetu tumejiwekea Mungu kwa hivi box kwamba Mungu hivi anaweza, hivi hawezi, hiki anaweza, hiki hawezi, tumemwekea. Lakini Mungu anasema kwa Mungu yote anafanya nini? Inawezekana. Kwa nasoma tupo katika mfululizo wa kusoma kitabu cha Mwanzo, na kitabu cha Mwanzo nikakutana na habari ya mama ambaye ni Elizabeth, nani Maria, nani Sara, ambaye alizaa akiwa na miaka 90. Miaka mingapi jamani? Kibibi cha miaka 90 kinaingia leba bila operation, kinasukuma mtoto. Haya jamani, si maajabu yana Mungu kwamba anaweza kufanya yasiyowezekana yakafanyaje? Yakawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Koroboi. Na maana namwambia Bwana Yesu asifiwe Koroboi. Koroboi ni jina la mtu. Koroboi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo hizi nguvu zitatusaidia sisi katika hali zetu ya uchumi uliokuwepo saa hizi, kwamba Mungu atuponye, naye inawezekana, kwa sababu shetani sasa hivi anakuja kabisa, ugonjwa unaonekana, lakini kumbe nyuma yupo nani? Shetani. Kwa mtu mwingine anaenda kupima kabisa HIV positive, lengo litakiwa aondolewe afe, akienda akiombewa anakuwa mzima kabisa. Nimekutolea mfano wangu BP jamani. Alafu wife aisha kutishoga tena, aisha tishoga na kansa ya kizazi.
Alichanganyikiwa kabisa. Yaani nakaambia kansa inatoka wapi? Mbona hata dalili hauna? Kwa sababu tu alikutana na mtu hospitali, akasema mimi nakuja kupima kansa ya kizazi. Na usipime tu. Akaanza kumwambia imani kaanza kujengeka kama naye anayo. Kwenda pale akaambia, hey, inabidi uende Ocean Road. Ndo kabisa mapigo ya moyo yakaongezeka. Yaani mimi nina kansa. Nikamwambia kataa hiyo hali, haipo kwako na haitakuwepo kwa jina la Yesu. Na alipoenda Ocean Road, wakamwambia hivi, wewe nani aliyekuleta huku? Alikuandikia uje huku nani? Mbona huna hata kansa, hata dalili huna? Nikamwambia mke wangu, unaona, akiwa alimpima ujue hospitali tena ya serikali, nisihitaji hapa tu mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Walimpima wakamwona, mbona hii dalili ya kansa? Na yeye mwenyewe alishtuka akamwambia haiwezekani. Lazima uwe na nguvu ya kukataa hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue unaweza ukapokea taarifa ikakupa ugonjwa. Kuna wangapi wamesha kusikizaga wale zamani kwa unaweza kindoni? Yeye alikuwa anaelezea magonjwa ya tiba mbadala, sio ukisikia hivi unaumwa hiki, ukisikia hivi unaumwa hiki. Ukisikiza kile kipindi enzi hizo, hadi wewe mwenyewe unajiona unaumwa. Kwa sababu imani chanzo chake ni ufanyaje? Kusikia. Kwa hiyo ukisikia unaona kabisa mbona nami kama naumwa. Lakini ukisikia neno la Kristo, ukisikia neno la uponyaji, litakupa nguvu kwamba kumbe inawezekanika kuponywa. Kumbe katika Mungu inawezekanika kuponywa. Kwa hiyo imani yako itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tunapaswa kukuza imani yetu ili kwamba tuwe na nguvu za uponyaji. Fedha tena tusipeleke kwa madaktari, tusipeleke hospitalini, tuzipeleke kwa Mungu. Na tunapopeleka kwa Mungu, hazina yetu inapokuwa, ndio na mioyo yetu inapokuwa. Kwa kama hazina yetu zipo kwa Mungu, na pia ulinzi wetu na uponyaji wake wetu upo kwa nani? Upo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nanyi mtanitumikia, nami nitabarikia chakula chenu na nitaondolea ugonjwa ulio katikati yenu. Amina. Kumbe siri ya Mungu kukuponya pia mtumikie Mungu vilivyo. Amina. Atakuponya. Na sasa ndio utakiwa ukae unakalili, usikalili, muulize Mungu. Kwa mtu mwingine, mchungaji mmoja yeye alikuwa anaumwa na alikuwa anaamini katika uponyaji wa kimungu, wa healing, yani divine healing, uponyaji wa kiungu. Alikuwa anaamini sana. Kila akikiri wapi, kila akikiri wapi. Kuna siku mtu mmoja akamfuata kwa mzee wake wa kanisa, akamwambia, mchungaji, najua mimi ushaniombea nimepona. Yaani Mungu alimtumia huyo nani mzee wake wa kanisa. Najua wewe uliniombea mimi ninapona, na tatizo lake yule aliyeombewa alikuwa kubwa kuliko la mchungaji. Akapona kupitia nini? Maombi. Akamwambia, lakini ninachosikia moyoni Mungu anasema ugonjwa wako unaponywa hospitalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akatoka akaenda hospitalini, na yule mzee ni mzima kabisa, ni mtu mzima kabisa sasa hizi, ni mzima. Akaenda hospitalini akatibiwa, akafanyaje? Akapona. Kwa hiyo ndo hapo Biblia inasema waongozwao na Roho hao ndio wana wa nani? Usiwe unajienda tu unaenda tu kama nyumbu, kuwa na akili. Amina. Biblia inasema kuwa na tumieni akili ila msitende dhambi. Tumia akili yako vizuri, na hakikisha hapa ili la Roho Mtakatifu, ili la Shetani, ili ujue lipi uende hospitali, lipi upambane. Amina. Lakini kuanzia yote we pambana na yote tu, vyovyote inavyokuwa. Wanasema wewe ukisikia paa risasi imekukosa, au ukirusha jiwe gizani, ukisikia yala jiwe limemfuata mtu. Kwa maana yake wewe omba, iwe la kiroho lisio la kiroho, wewe omba. Wewe katika kupiga kumbe ilikuwa ni la kiroho kweli, unakuta umembamiza shetani na ugonjwa wako unakuwa mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna encourage, tafuta hizi nguvu za Mungu zikusaidie uwe na uponyaji wa kiroho muda wote na unakuwa salama kabisa. Amina mpendwa. Amina. Tunaelewana? Kama unanielewa nyosha mkono nione kama tunaelewana. Usije kute naongea peke yangu hapa. Amina. Kitabu kile tumesoma cha Marko 16, 17 mpaka 18 ambayo inasema ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Kwa hiyo kuanzia leo muamini wa mji wa makimbilio kwa mataifa yote, hakikisha una uwezo, unazo nguvu za kuombea hata wale ambao ni majirani wana changamoto. Usisubiri mpaka mchungaji. Amina. Tafute hizo nguvu za Mungu, na nilikupa, nishakupaga, nishasema tunazitafuta kwa kufunga na kuomba. Tunafunga, tunaomba. Kwa hiyo nilisema angalau kwa wiki uwe na mifungo yako angalau hata mara ngapi nilisema wapendwa? Angalau mara ngapi?
Angalau mara tatu. Biblia anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamta urithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Haki ya Mafarisayo alisemaje? Farisayo alisimama mbele ya alienda madhabahuni akasimama, akajipiga kifua akasema mimi sio kama yule mtoza ushuru. Mimi ninatoa zaka, nasaidia yatima. Akasema ninafunga mara mbili kwa juma. Mara ngapi jamani? Mara ngapi? Farisayo anafunga mara mbili. Na Biblia inasema haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo. Kama Farisayo anafunga mara mbili, wewe funga angalau mara ngapi? Kuzitafuta nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu sio kwamba lazima tufe ndo tukaufuate huko mbinguni. Na Yesu atufundisha ufalme wako uje wapi? Hapa duniani. Mapenzi yako yafanyike kama huko yanayofanyika wapi? Mbinguni. Kwa mapenzi ya Mungu, ufalme wa Mungu unatakiwa ukamilike hapa duniani kabla ya kwenda mbinguni. Amina. Lazima tutafute hizo nguvu za Mungu tuone ufalme unadhihirika hapa duniani. Kwa hiyo tafuta sana hizi nguvu, zitake kwa uweza wote siku zote, ili kwamba uweze kupona na kusaidikika pale ambapo unahitajika. Amina mpendwa. Amina. Nguvu zinazofuata zingine, nguvu za kutoa pepo. Nguvu za kutoa pepo. Nguvu za kutoa pepo. Sisi kama watu wa Mungu tunapaswa tuone hizi nguvu. Kanisa linaloanza lazima liwe na hizi nguvu, ili kwamba unapotoa pepo mtu aliyefungwa, maana yake tayari ni mshirika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mdada aliyekujaga siku ya kwanza hapa, alikuwa anatafuta kanisa lake, lakini akalikosa, akatuona, akaja hapa, akasema mimi tena, watu wakamlazimisha, karibu ndani, karibu ndani. Akaja hapa akakutana na nguvu za Mungu, akamwombea. Tulipomwombea akasema mbona hapa ndo penyewe hapa, kama nilikuja nimeombewa. Jumapili iliyopita alikuja, hakuja, na nilitokea tu alipata changamoto ya mtu aliyekuja kukaa hapa, amemletea changamoto, ndio maana amehama, lakini ilikuwa tayari tumeshapata mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo amehama, ameenda sehemu nyingine, hayupo hapa Luzano. Lakini tunahitajika nguvu. Nguvu ni rahisi sana kumleta mtu kwa Mungu. Mtu anataka kuwa na dini yake, akiingia mahali hapa akajikuta kumbe alikuwa na changamoto, alafu tukaweka mikono, changamoto ikaondoka. Lazima awe mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana tunahitaji nguvu hizi ziwepo, kwa sababu hizi aina ya nguvu za kutoa pepo tunasoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 4:47, sura ya 4 mstari wa 36, Biblia inasema mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana waamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu na hutoka, nao hutoka. Kwa uwezo na nini? Na nguvu, nguvu za kutoa pepo. Some pia Luka 9:1. Biblia inasema akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Juu ya nini jamani? Pepo wote. Kwa kumbe kuna mapepo, kuna pepo wengine ni ya maskini. Mtu akuta maisha yake maskini, kumbe ni pepo. Wewe unatakiwa na hizo nguvu, unakemea pepo maskini, toka! Linamtoka. Bwana asifiwe. Pepo sijui la kuvuta sigara, toka! Natoka. Nilikuwa napenda mtumishi mmoja, yeye akati ndo anaanza huduma, yeye alikuwa anawaita, jamani walevi, wavuta sigara wote njooni, njooni na sigara zenu. Kwa sababu kwa anajiamini anazo nguvu za kusaidia mtu akaacha sigara. Wakati anaanza huduma, kwa ameanza tu yanki yanki tu, anavaa piga jinsi yake pale na t-shirt yake, ukimwona unamuona tu kijana tu, lakini ana nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Anaita njooni. Wewe unasubiri na kuvuta sigara muda gani? Anasema muda fulani. Anasema haya njoo. Anasema wewe pepo la uvutaji sigara mtoke mtu. Unashangaa anaanguka. Unashangaa, kumbe kinachotaka sigara sio mtu, ni pepo. Pepo ndo lipo ndani linataka sigara. Wewe kwa akili ya kawaida umeambiwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, alafu wewe bado unakomaa. Ni pepo. Kwa hiyo tunashangaa mkamata pepo uvutaji sigara, mtoke mtu huyu. Washangaa mtu chini anaanguka. Akishaanguka anashangaa shangaa, anainuka. Ashainuka anamwambia sigara yako iko wapi ile pale? Haya washa. Yaani kiwasha Hapana, sitaki, sitaki. Nini? Inanuka kama mavi. Siku zote ukooni kama mavi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unakuja kugundua kumbe mapepo ndio anataka ile kitu. Na watu wanafungulia na wapo makanisa sasa hivi ni wazee wa kanisa. Tangu wakati anaanza ile kanisa, hao ndo wazee wa kanisa, watu potential kabisa. Kuna mmoja yeye alienda kwenye ile eneo alipoanzia, mwenye hilo eneo yeye alikuwa ni Wachaga. Na babangu pale Kweka wanaelewa Wachaga wana pombe. Jamaa alikuwa na hiyo kilabu cha pombe, alikuwa anakunywa pombe kiasi kwamba analala hadi mtaloni. Lakini ndo aliwapa hilo eneo nchini hapo, kaanza huduma. Siku moja tu akajisikia, mtu kwa nini ametupa eneo alafu anateswa na kunywa pombe hivi? Akamwambia, ndugu yangu, unaipenda hii hali? Ah, ndugu yangu mimi siipendi kabisa hii hali. Yaani unashangaa tu nakunywa pombe, nakunywa pombe hadi ninapoteza. Akamwambia njoo hapa, akamshika mkono akamwambia, akamwangalia uso akamwambia, wewe pepo la ulevi toka hii chini. Jamani, yaani vitu vya ajabu. Yaani kumbe unaweza kushangaa mtu ni mlevi, kumbe ni pepo nyuma yake. Chini. Sasa hivi ni yupo pale mzee wa kanisa, akalitoa kabisa na ile eneo liwe kanisa la kanisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kumbe tukitafuta majibu hapa utashangaa tunapewa. Tunataka tusitake hizi nguvu sasa ziwe halisi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tu mtu anakuja, bwana mtumishi, nilikuwa na hii changamoto. Kwa hivi naomba tu muendelee na hapa au msilipe kodi au vyovyote hivi. Kama mtu anakuja anatoa eneo baada ya changamoto yake kuishi. Unajua kuna watu wengine wana matatizo hapo hawapendi kuendelea na hayo matatizo. Tunatafuta sisi ambao tuna hizi nguvu tuwasaidie. Lakini sasa sisi watu wa Mungu tumekuwa wavivu. Ndio maana tunatakiwa tuzipate hizi nguvu. Sisi hapa tuliokuwepo kwa idadi hii hapa, kila mmoja akawa na hii nguvu, tutaleta watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache hizi nguvu zibaki kwa mchungaji. Amini hizi nguvu pia ni za kwako. Kwa hizi nguvu za kutoa pepo. Biblia inasema mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana waamuru pepo wachafu kwa uweza na nguvu nao hutoka. Kwa hiyo natakiwa sisi tuwe na uwezo wa kuamuru mapepo ya watu yaliyowashika watu yawatoke, yawaachilie. Lakini kwa sababu Yesu aishatupa mamlaka. Haya mamlaka ametupa wapi? Ukisoma Luka 9:1 ndio haya anasema akawaita watenashara akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Na sisi tumepewa hayo mamlaka ya kutoa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10, Luka 10:19 anasemaje? Luka 10:19 anasema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Sisi watu wa Mungu tumepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za nini? Za giza. Sisi hatupasi kukaliwa na mashetani au mapepo. Sisi tutakuwa tuwe juu yao kwa sababu tumepewa hayo mamlaka. Usipotumia mamlaka, wenye mamlaka watakutumia wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tumepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za giza. Kwa hiyo nguvu zote za kipepo ambazo zipo zinasumbua watu, ambazo zimekaa katika watu, zimekaa katika maeneo, sisi tumepewa hayo mamlaka, na ndio maana tunapaswa kuzitafuta hizi nguvu ziwe juu yetu, ziwe upande wetu. Amina wapendwa. Sasa hizi nguvu zinafanya nini kwa kwetu sisi tulioamini? Jambo la kwanza, hizi nguvu zinafanya nini? Hii za kutoa pepo zipo maalum kwa ajili ya kuyatoa mapepo ndani ya watu waliovamiwa na mapepo wote. Unakamata, unapiga fire, anakuwa mzima. Amen. Ujue hata kuna watu ambao watu wengine wanasema, oh, wanawake wanaojiuza wale wanajiuza kwa sababu ya nani? Ya wanataka hela. Wanajiuza kwa sababu hawana hela. Sio kweli. Dada mmoja yeye alianza kujiuza, alijisikia tu ndani yake, lakini mtoto wa kishua haswa. Ni mtoto wa nini? Wa kishua. Napo sawa kishua, maana yake wazazi wake wana fedha, lakini anajisikia kwenda kujiuza. Kumbe ilikuwa ni nguvu za giza zimemvaa. Kwa hiyo sisi tunazo hizi mamlaka ya kukemea hayo mapepo. Mtoke mtu huyu na anakuwa huru. Lakini usipozitaka nguvu za Bwana, kama vilivyoambiwa katika Zaburi 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana nguvu zake. Kama hutazitaka, maana yake hutakuwa na uwezo, hutakuwa na nguvu za kuyatoa hayo mapepo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hizi nguvu Zinatoa mapepo ndani ya watu, sawa? Lakini nguvu hizi zipo maalum kwa ajili ya kuyatoa mapepo kwenye maeneo na kuponya ardhi au eneo lililokaliwa na nguvu za giza. Kwa hiyo hata kama eneo limefungwa, wewe kama mwamini unatakiwa uwe na uwezo, unaenda unashika ile ardhi, unaambia ardhi, sikia neno la Bwana, nimepewa.